Hey guys, how are you, my beautiful people? Welcome back to another beautiful video. Good morning, good evening, good afternoon from wherever you're watching me. To my new subscribers, welcome. My name is DAMARIS KETRAI if you're watching me for the first time. Woo, yeah, so it's a beautiful morning. As you can see, bado nakaa tu usingizi. We are here with my baby. We want to work out. Tunataka kufanya nini baby?
Nataka kufanya mazoezi, workout.
Mazoezi ya?
Yeah? Ya kurun.
Mazoezi ya? Ah. Inasaidia nini mazoezi?
Kupunguza weight na stamina.
Stamina.
Mi sijui.
Inasaidia stamina
Mi najua kupunguza tu mwili.
peke yake.
Eh.
Haiongezi nguvu za nitakukata huko.
Inalingana na mazoezi gani tunataka kufanya.
Si yote tu, mazoezi yote inaongeza tu nguvu zote.
Lakini si huku. Si huku chini, si huku chini.
Wapi? Ni kwote kujog, si wapi?
Si huku, eh? Si huku.
Ni wapi?
Huku.
Ndio.
Si huku inaongeza nini?
Si inakufanya unakuwa na speed na uchoki haraka.
Speed.
Inafanya unakuwa na speed na uchoki haraka.
Eh?
Inafanya unakuwa na nguvu na uchoki haraka wakati wa nini?
Ndo unaona, ndo nakwambia inalingana ni mazoezi gani tunataka kufanya.
Si tuna jog, tunafanya morning workout, morning jogging.
Yeah. Sasa si tuanze. Tuanze tuone.
Tuone nini? Atushinda.
Tuone kama nitaongeza speed.
Utaweza. Speed ya? Kama utaongeza speed ya nini?
Speed ya huku.
Ya? Ya chini.
Yeah.
Ya kimoyo. Leo by the way tuko peke yetu. So sijui tutarecord aje plus na nini? Sijui tutarecord aje plus
Na Quran.
na Quran na Quran na pia hapa watu wa boda tunaweza nyang'anywa simu.
Ah, hawezi, yani si unajua tu mimi niko hapo.
Mradi.
Nitakuprotect hadi nini? Hawezi chukua.
Hadi.
Hawezi chukua.
Utani protect hadi.
Si wakitaka kuchukua simu.
By the way hujasalimia watu.
Hey guys, mko aje? Mimi niko poa. Hadi mimi najua nyi pia nyi mko poa. So leo niko na bibi wangu hapa tunaenda. Tunaenda ni baby?
Morning workout.
Yeah.
We're doing morning workouts.
So
Mbona fan wako vile amesmile kukuona chini hivi.
Hey, ni leo juu imetoka aje mapema.
Wewe ndio umechelewa. Wewe ndio nikuseme mbele kwa watu.
Niseme.
You keep on disappointing me. Kila saa unashindanga ukini disappoint.
Hapana.
Wewe unajua tu kitu umefanya.
Kitu gani nimefanya mimi?
Wewe umenifanyia nini?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Sema tu, sema tu.
Hakuna.
Ah, sema tu watu, waambie tu sema.
Hakuna.
Ndio nisikuwe na kuwekelea, sema tu.
Guys, hakuna kitu nimefanya mimi.
Na mtu akifanya makosa anasemanga alafu unasamehewa. Sema tu umefanya.
Nimefanya nini?
Umenifanyia nini leo?
Hakuna, hakuna. Mimi
Guys, baby wangu ameni break heart asubuhi.
Na nini?
Wewe unajua kitu umenifanyia.
Eh. Eh. Hakuna, lakini hakuna.
Unanikoseanga tu kila siku na nakusamea.
Si kila siku. Eh, una nini?
Mara mob, wewe unanikoseanga. So guys, we've started this video on a nilikuwa na low mood because tulikuwa tumekosana. Alikuwa amenikosea, alikuwa amenikasirisha.
Eh.
Hujaniambia pole hata.
Pole. Lakini sijakukosea.
Umenikosea.
Sasa ni sema.
Guys, niseme.
Sasa nimekukosea nini?
Nimempigia simu kuanzia 5. Alikuwa anani user busy, user busy, user busy.
Ai.
Ashiki simu zangu.
Ongea ukweli.
Ni uongo.
Eh.
Ni uongo.
Ongea ukweli by the way.
Sema tu ukweli. Si nimekupigia simu
Sasa sasa nikuulize, ngoja. Sasa bibi, ukinipigia mara tatu nikose kushika. Alafu una si nilipiga.
Alafu haupigi back. Sijakupigia mara tatu.
Si nilipiga.
Sijakupigia mara tatu. Kuanzia 5 nimeanza kukupigia simu.
Umenipigia mara ngapi? 5.
Haushiki. Sijui ulikuwa na nani.
Hapana. Hakuna.
Ulilala na nani?
By the way nililala late, acha tu nikwambie hivi.
Ukifanya?
Si unajua jana kulikuwa na game.
So ulilala late ukiwatch game.
Eh. Hadi hiyo nini hiyo
Yo?
hiyo nini I think hiyo voice note yenye ulinitumia.
Niliona saa 9.
Saa 9
ya usiku.
So ulilala ukiwatch game?
A game nilienda nikawatch. Nikatoka huko Saa ngapi?
Alafu? Saa?
Saa ngapi? Game iliisha saa
Game ya nini? Ilikuwa game ya nini?
Ya Arsenal na Burnley.
Na?
Yo.
Ikaisha saa ngapi?
Iliisha 12. 12.
Alafu from 12?
12 tukakaa na mabeste tukapiga nao mastori Hadi 3.
Mpaka?
Nini niliona kama 3 na dakika kadhaa hivi.
Ndio ulikuwa unaona missed call yangu.
Eh.
Alafu nikakupigia simu saa ngapi kushika?
Lakini si nililala late, so hadi nimeamka nikasema, "We, ni saa ngapi?"
So unaona uzuri yako kitu, ukasema ni 6, si ndio?
6.
Na tulikuwa tunafaa kukutana.
6:10. Ah, si 6:10 ndio ilikuwa inafika. Ulipiga na 52, si ndio?
Mi nilipiga 5.
Na 52.
So wewe uliona?
So ilikuwa 6. So dakika ngapi?
Ukaona,
Dakika 8 ndio niliona ni missed call yako. So nikacall. Sikupiga.
Ulipiga saa ngapi?
Nilicall yao.
Ulipiga saa ngapi simu?
Si nilipiga 6. Hiyo time niliamka hivi.
Ulipiga 6:30.
Eh.
6:30 ndio hii simu hapa niko na nini?
Ongea Ongea ukweli.
Si ndio hii ulipiga 6:30? Ulipiga 6:30.
Si 6:30.
Alafu ndio ukaamka ukaanza kuoga.
Alafu
Uzuri yako, unajua kitu nakupendanga ni unakataanga, unakataa, ukiulizwa kitu unakataa, unasema ni uongo. Alafu wewe mwenyewe tu kwa video unaendelea unasemanga tu ukweli. Guys, si ndio? Ukweli guys. Mpenzi wangu hapa ananidanganyanga, tukimuuliza kitu anasema ni uongo ni, alafu tukiendelea na story anakujanga tu anasema ukweli, mnaona. So wachanga kusema mi ni muongo, baby. Unaona, wachanga kusema ati sikukupigia.
Lakini by the way-
Nimekupigia. Sawa? Nimekupigia.
So sijali.
Eh?
Sijali.
Ah, ni lazima nijali. Nijali. Twende tuanze jogging sasa basi, ama tu ama si yetu tutaita love love nwantintin. Hii ya kutembea. Sio kuja kujoga.
Mi sijui venye utaita. By the way, baby, jua inachoma.
Si ndio? Jua imetoka mapema leo.
Tunaenda ushago. Tunatembea tunaenda ushago.
Tunaenda ushago kufanya?
Uoni? Tunaenda wapi? Si tunaenda ocha.
Si tuna huku sio huku ni ushago. Kuna ka ushago.
We.
Kuna ka ushago. Guys, at what time do you guys wake up to do your morning runs ama to do your morning joggings?
Lakini
Bibi wangu anaamka saa 3.
Si unajua sasa nikuulize, acha tu nikwambie kitu. Eh?
Niambie, niambie.
Nikwambie. Kwani hii jogging kwani pia iko na nini time?
Eh, huwezi jog kama jua imeshatoka hivi.
Ai.
Utaishiwa, utatumia lot of energy. Eh,
Sasa si ukitumia nguvu mingi tena ndio una nini?
Ndio una
Kuna kitu nini unasaidika.
Hapana. Utachoka haraka, yani because jua inakupiga, so utachoka haraka.
Eh,
Eh, morning jogging inafaa kama jua haijatoka.
Kaa jua haijatoka.
Ushaenda morning jogging?
Mimi siji nakumbuka nilienda kweli.
Ukiwa before tukutane ushawahi?
Nili shule shule Hapa shule mara moja.
Morning walk, morning jogging, shule. Na huko unapenda hizo stori za ticha kukwambia wake up, kimbieni.
Mara moja, mbili. Hapana. Lakini I think nakumbuka sikuwaienda. Najua Eh, sijai.
Hujaienda morning jogging?
Sijaienda.
Oh, haya. Sasa
Eh, umetembea tu na hema.
Sihemi mimi, mimi nasikia na hema.
Eh.
Wewe unasikia nikihema?
Watu watasema leo mnajirecord.
Si tunajirecord. Si saa zingine tunajirekodingi. Hata tutakuwa tukiji
No, hatuna cameraman.
Si ati hatuna. Sasa cameraman atakuja kufanya. Hebu na vile mkono zangu ni supu. Oh.
Zinakaa brown.
Ah, zinakaa supu kwa uso yako. Oh. Ah, twende.
Hata sura.
Inafanya na ndio nimeamka, imagine.
Ona yangu inakaa black. Na yako inakaa, ona.
Na ndio nimeamka. Yangu inakaa.
Yako inakaa brown.
Sasa si twende, inakaa brown.
Lakini yangu imezoea ma oil.
Na yangu imezoea.
Yako imezoea vitu soft nini? Mafuta nini?
Kwani upakangi mafuta vipi?
Sasa kama napaka, lakini but hiyo yako imezoea kila time. Nini?
Si lazima tu nitengeneze uso ndio nikae vizuri for you. For my baby. For mpenzi wangu. Unajua tunatembea mpaka wapi?
Wapi?
Kasarani.
Kuna shida.
Tunaenda mpaka Garden City huko chini Allsops. Utaweza?
Huwezi.
Nani?
Huwezi.
Hey, guy.
Sasa leo ndo nani, ndo mara ya kwanza kwa kutembea.
yako Nani?
Wewe.
Hey, me I do a lot of morning joggings bana.
Ai.
Wallahi, mi nafanyanga morning runs, nafanyanga morning jogging sana.
Unaweza tembea hadi tao wewe?
Si ndio? Mi I walk, I do morning walking sana.
Huwezi fika hata tao.
Kwa nini?
Twende kwa barabara.
Ha, kwa nini siwezi fika tao? Me I do a lot of morning jogging na morning workout.
Tufike huko kwa barabara.
Ngoja kwanza, huku si kuna pikipiki tutakanyagwa. Wacha tutembee huku. I do a lot of morning jogging and morning workouts.
Hey.
We ni vile huwezi jua. Ni vile umezoea tunaenda gym saa zingine.
Huku unajua?
Hmm?
Huku unajua?
Eh, sinajua huko.
Eh?
Eh, sinajua huko.
Hii inaenda hadi wapi?
Kasarani.
Kasa si Kasa.
Kasa, si inatokea Kasa pale chini.
Eh?
Si nje inatokea Kasa.
Kasa. Kasarani. Kasarani, lakini Kasarani ni huku.
Hiyo nje inatokea Kasa pale chini. Sijui ni Santos ama ni wapi. Sijui Santos ama ni wapi.
Santon. Mimi kitu nadai tu nini? Ni hapo. Unaona hii Kasa Stadium hiyo? Ndio nadai siku moja niingie.
Hujaingia?
Sijaiingia.
Wa? You must be joking.
Yeah?
Unaweza kuwa ukijoke. So ningoje basi tukimbie.
Baby, unaweza nishinda kukimbia?
Eh.
Unaweza?
Tena sana, tafuta mtu atatushikia kamera tuone.
Uko serious?
Tena nakushinda tena mbio sana.
Huwezi nishinda kukimbia.
Mimi nakushinda. Nakushinda tena, naweza kimbia mpaka ushangae.
Eh. Mbona
Si wote unajua vile teke yangu pale inafika.
Teke gani?
Teke yangu ya mguu.
Eh? Hebu fanya tena. Hebu fanya tena.
Nini?
Fanya hiyo teke.
Teke yangu.
Tao tena.
Pole.
Utaniua wewe.
Nimekupiga na nguvu?
Eh.
Sijagonga hata nimerusha, haijafika.
Haya.
Haijafika baby. Si unaona?
Unaniumiza, utaniua siku moja.
Na nika control.
Nika?
Na nika control. Eh. Haijafika. Ah, twende tukimbie, unajua si ni kama si tuko na mchezo tu.
Haya.
Utaweza hivyo?
Ngoja, ngoja kwanza.
Hii kitu inafaa GoPro.
Nitaweza. Twende.
Inafaa GoPro.
Wewe ndio hujaweka balance.
Balance. Iko na balance tu.
Ah, hivyo.
Ah, wewe kimbia basi.
Unakimbia ukijificha kwangu aje?
Najificha, oh, acha niko hivi mbele basi.
Unakimbia sana tena.
Si tena umeniambia.
Haya, twende. Haya.
Si umeniambia siwezi kushinda.
Eh, hebu kwanza nirefushe. Haya.
Refusha hivyo iko sawa.
Hey.
Nice one.
Unaweza tembea hadi tao?
Nani mimi? Eh.
Huwezi. Kutembea tu, unajua umezoea pikipiki, gari.
Mimi natembea bana. Hi.
Si ukimbie.
Kwani unaona nadu? Si tuna jog.
Guys, mnaona?
Eh?
Baby, si ukimbie.
Wewe unataka? Wewe unataka tukimbie haraka? Hatushindani. Tuna jog.
Hey,
Nimekawia kwenda mazoezi.
Umekawia?
Eh, sana.
Mimi siendangi. By the way,
Wewe unaendanga, si unachezanga ball Sunday?
Lakini but unajua hii Sunday sikuenda jana.
Si ni Sunday moja tu ndio hukuenda.
Sikuenda.
Eh. Ni Sunday moja tu ndio hukuenda.
Mbona venye umekimbia unahema?
Na nafaa nifanye nini? Si nafaa nieme.
Eh, hata
Guys,
hatujaenda mbali.
Wapi?
By the way, sasa pale hapa na hapa tu. Hatujaenda, si tuende, unaona umechoka unasimama.
Sijachoka.
Tuende. Acha kuchoka. Haya. Eh, si utembea tukienda.
Sina tembea, wewe tembea, wewe ndio unajua kushika kamera vizuri, unashika kamera ukikimbia. But we are jogging, hatushindani. Ukitaka tushindane pia, weka do. Tujue tunashindana na Umati.
Shilingi ngapi?
Alafu tu set kamera tushindane kutoka hapa mpaka pale.
Huwezi, hakuna haja. Hakuna haja nichukue pesa yako.
Chukua kwani.
Sitaki. Sitaki pesa yako.
Chukua pesa.
Sitaki.
But unajua wewe unafanyanga zoezi Sunday. Mimi nimekawia. Unaona mpaka nimeongeza weight. So unaona nimekawia ku workout. Nilikuwa nimeanza kucut. Sasa nikaacha zoezi na nikaanza kukula kila kitu. Nakula chapati nne kafundi. Guys, nilianza kukula chapati nne kama fundi. Nakunywa chai ya sukari. Nakula kila kitu, so I think hiyo ndio imefanya nime add weight. Alafu nilikuwa tu nimekaa, si workout, I'm eating everything. So hiyo ndio imefanya nime add weight. But right now we are back on track like we've never left. Sasa unajua baby, narudi mazoezi vibaya sana.
Kuanzia siku gani?
Kuanzia leo.
Na venye unahema tu hivi.
Aya basi ni record na nyuma.
Huwezi. Three.
Unaona nimekuacha.
Umeniacha ukienda wapi?
Unaona nimekuacha.
Hey, ah. Baby, si ukimbie.
Kwani unaona nadu?
Eh, umechoka.
Wewe unaona?
Kuanzia pale na hapa umesha.
Ah, wewe ndio umeniambia nikimbie.
Umeshachoka.
Kwani wewe unaona nadu? Baby. Ndio tunafaa kuwa serious kwanza wewe.
Acha unaona ukini kuna wale watu wenye unaona ukikimbia si ati una nini, unaona ndio usipumue pumue sana, ukisimama mara una hema, si ndio?
Mimi sifai kuhema, sifai kuhema.
So, Una nini? Unaona, hebu jaribu kukimbia kama umefunga mdomo. Uone kama utanini. Jaribu.
Si ndio?
Eh? Jaribu.
Si ndio nakimbia kama nimefunga mdomo.
Unaona ukifunga mdomo?
Eh.
Unaweza nini, unaweza kimbia hadi nini?
Na sivyo ndo nimefanya? Ama nimefungwa?
Eh.
Nilikuwa wacha tufungie tuone. Hatuende. Tukimbie nawe basi.
Huwezi enda mahali.
Twende.
Haya, si twende. Haya.
Haya.
Hadi mimi nikitembea na kushinda. Ai! Hapo juu, hapo juu. Ona. Ona. Eh, ah, ah. Unanifurahisha.
Mimi natembea nikiangalia simu isiende. So, mimi na jog nikiwa rada ya simu isiende. Guys, tuchangeni tununue GoPro. Unajua ukiwa na GoPro iko sawa, hiyo ni kadogo hivi. But simu unajua tu mtu anaona ni simu.
Oh. We. By the way, mi ndo nilikuja huku Nairobi ndo nikarealize ati kuna kuanga na wezi wa simu.
Kwani ushago hakuna?
Hakuna.
Uongo.
By the way, mbele ya Mungu hakuna.
Ushago kuna wizi wa simu?
Huko hakuna. Huko hata si rahisi upata ati mwizi.
So ushago yenyu ni safe?
Si rahisi kwetu. Eh.
Hakuna wezi wa simu.
Ai.
Eh?
Unaweza angusha simu tena ni wakuogotea wakurudishie, bora ni ijulikane ni yako.
Eh.
Lakini nilikuja huku Nairobi. Kwanza huku Mwiki. Hey, mahali nafanya kazi. We, unakumbuka siku ingine niliwahi kuambia ukishuka kwa gari chunga simu yako. Unakumbuka? Kwa ni danger. Kwa ni danger.
Ndio nimevaa viatu za white na kanyaga kwa matope. Acha hiyo gari ipite.
Yes, tugonga si nini? Kwani mwenye ako ndani kipofu? Hawezi tugonga.
Hawezi nigonga. Na kinigonga utadu.
Sana kupeleka usi.
Na wewe utafanya?
Si, unadhani anaweza toka hapo kaja kupeleka?
Utafanya nini?
Utajua.
Unaweza mshika mashari.
Si unajua tu.
Eh?
Unajua tu.
Unaweza mshika mashati. Na nishafunga nywele. So tutarudi na ile side ya tunaenda tuzunguke. Mbona hii nywele itaki kufungika?
Juu ni fupi.
Si fupi. Nataka nifunge ndio nikikimbia isinisumbue ikitokana tokana.
Rada. Mimi niko poa.
Mimi niko poa.
Kwani ulikuwa una expect ni wajibu aje?
Kwani leo nimevaa bra gani?
Inafaa ni imefaa ni
Inatoka toka.
Inatoka.
Inatoa mizigo.
Inatoa mizigo gani? Oh, inatoa mizigo zangu.
Toa mizigo. It's removing mizigo out. Unanicheka?
Si tuende.
Unanicheka?
Tuende.
Unanicheka?
Sikucheki. Sikucheki, tuende.
Kwa nini unanicheka?
Hakuna. Hakuna. Unaona mimi naweza
Unakumbuka vile nilifanya zoezi mpaka mafuru zikapotea? Zilikuwa zimepotea mpaka nikaacha kidogo, ndio maana nimeongea. Unajua nilikuwa na workout nini, si unajua tu hizo zoezi tulikuwa tunafanya. Sasa zilikuwa zimepotea, shu zimeisha. Na vaa nguo najiangalia najiambia kwani zimeenda wapi?
Nini?
Mzigo. Nashangaa kwani mzigo zimeenda wapi? Nilikuwa nafanya intense workout ile yenye zile zoezi tulikuwa tunafanya na wewe.
Uko kwa gym?
Asubuhi na jioni. So nilikuwa nafanya asubuhi na jioni, alafu nilikuwa nimefanya diet. Hey, siku moja naenda hivi kwa kioo kuvaa nguo. Naona niko flat nyuma. Ai, najiambia si nguo ilikuwa inashika nyuma vizuri, kwani nini imefanyika? Nikaambia coach, zoezi unanifanyisha hizo za kurusha teke zinafanya nini inapotea kabisa. Nitaachwa. Mpenzi wangu ataniacha.
Siwezi kuacha ati Sasa Kwani hakuna shida, mi siwezi by the way,
Juu alipenda hizo sasa. Sasa zikipotea zote. Hauwezi?
Siwezi kuacha ati juu ya mafuru, hakuna. Twende.
Uongo.
Siwezi.
Utaniacha.
Siwezi kuacha.
Sasa we zilipotea staki, nikasema wacha nikae ndio nisi work out zirudi. Sasa hizi at least zimerudi.
Ziko?
Ah, siwezi onyeshana. Siwezi onyeshana. So sasa hii tunafanya tu workout ku keep fit, si ndio? Eh. Ati kwani iko na mabega we, kwani imefanyiwa packaging, girl you look good, cha kudanganya wenzako, ati haga iko na hadi na junction wadidi nini nini.
Lakini
Siuendelee unisaidie kuimba.
Mimi sijui.
So tumefika hapa, so tunarudi, ndio hiyo gate nilikuwa nakwambia kutokea Kasa.
Oh, ah. Nimeiona.
Hii ndio inatokeza mtu Kasa, hiyo gate.
Kasa. Huku.
So tuna Kasa hiyo gate kuna ukitoka kwa hiyo
Huko juu. Si ndio hii ni Kasa. Police station si ni huku. Kwani Kasa?
Police station ni mbali.
Mbali. Ah, si mbali.
Haya, chunga simu yangu.
Usijali mamu.
Hiyo ni ya dunia.
Hebu sema tena ti usi.
Usijali.
Na nisema vile umeisema.
Kwa nini nadhani usijali?
Anasema ukiangalia watu.
Usijali mamu. Hiyo ni ya dunia. Hiyo ni maumbile ya dunia. Au unaona aje?
Ni hivyo. Ni hivyo. So unaona ukitoka ku work out hivi asubuhi, ukizoea ku work out ni nini nakuanga juu?
Kwani wale watu wenye wanaenda mazoezi, anaanza mazoezi kama nini ziko chini.
Performance. Hey. By the way guys, simwambie baby wangu hapa benefits za mazoezi. Benefits za mazoezi ni one, performance inakuwa poa. Two, health wise uko sawa, utakuwa na magonjwa, risk of sijui magonjwa mob nini. Three, unakuwa flexible. Four, ukizoea ku work out unapata pesa.
Ukinishika hivyo kifua nasikia vizuri.
Eh?
Tuende.
Four. Ati nikikushika
Ukinishika hivyo kifua.
Unasikia vizuri.
Eh. Tuende.
Sasa tutafanya tutawork out kweli ama tutapendana kwa hii barabara?
Mimi hadi sasa ndio nashangaa. Mimi hadi ndio nashangaa.
Unashangaa kama?
Sasa hadi mimi nikimbia unirecord.
Mm? Nileta.
Ona venye unahema na nikutembea.
Sihemi hivyo, si nataka kusikia kitu unasema. Nataka kusikia kitu utasema.
Kutembea tu ndio unahema.
Nilikuwa nataka kusikia kitu utasema nikihema hivyo. Twende basi baby. So At one point vile ulitoka shule.
Ati?
Guy, nani amerusha kikombe?
Huko huko twende.
Wapi?
Huko. Nimetoka huko.
Hey, na ingepasua mtu.
Ni hao.
Hebu tukimbie.
Ah,
Unaweza rushiwa glass ikuvunje.
Wewe ni muoga.
Hapana. Nilikuwa nakwambia vile ulitoka. Ulikuwa unajua utadate mtu anapenda mazoezi?
Mtu Ah, hapana.
But wewe unapenda mazoezi?
Eh.
Bado hujapenda. Ukishajua uzuri wa mazoezi, hizi taka kudate mtu afanye mazoezi. Na ukidate mtu afanye mazoezi, utakuwa unaminspire kwa akifanya mazoezi. Utakuwa ukimwambia, "Baby, amka, demu wangu wa kitambo tulikuwa tunafanya na yeye zoezi. Amka tufanye zoezi." Alafu akwambie, "No, I don't want." Utadu.
Si ni kuvumilia tu mimi niende peke yangu.
Oh, uende peke yako.
Eh.
Si unajua watu hatakuwa flexible.
Kiaje? Imagine naweza enda hivi hadi
Hadi
hadi nyumbani.
Kikimbia?
Eh.
Si of course unaweza.
Hmm?
Enda kimbia basi tuende. Kimbia nikuone.
Eh?
Sinaweza kimbia, tuende nikurekodi.
Basi tuende. Au nataka niende hivi ndio ujue naweza.
Sasa shida ni ati nikikimbia kamera ina shake.
Eh?
Shida ni ati nikikimbia kamera ina shake. Ebu
Na mbona hii nini na iko hivyo?
Hii kitu sijui ilifanyika nini.
Lakini ilikuwa inakaa comfortable.
Eh, silikuwa tu sawa. Guys, look at this beautiful place. This amazing and beautiful place ya ku work out. So if you need a place where you can work out in the morning, kuja huku.
Huko.
Just come to this side. It's so good. Ni pahali pia you can meditate after you've done your workout. It's a place where you can come and meditate. Ufikirie mambo yako. Eh?
Ah.
Watu wa kuomba pia, si ndio? Watu wa kupray, unaweza kuja huku utafute mahali, a very beautiful place, utafute mahali uombe, ujifiche uombe.
Kuosha.
So this place is so beautiful, it's so nice. Pole pole. Mtu alisema ati nilikuongelesha vibaya kwa ile prank.
Gani?
Ile prank.
Yeah?
Ile prank ya ile ya juzi.
Yeah.
Ile prank ya juzi.
Oh, hiyo yenye nilisema.
Hii ya juzi mtu alisema ati nilikuongelesha vibaya ati vile nilikwambia panga vitu uende home. Nilikuongelesha vibaya?
Eh, Siwezi Ongea, twende.
Nilikuongelesha vibaya? Niambie, nilikuongelesha vibaya?
Ah ah.
Pole. Sawa. Sawa baby.
Nimesikia.
But nilikwambia vibaya? But si ilikuwa prank. Si ilikuwa prank?
Kweli.
Eh?
Twende, lakini by the way nilioche wewe ni nini nikasema what? Hii ni manini?
Ni nini? Nini ilifanyika?
Hadi mabeste zangu wakaniambia hii ni nini?
Wakakwambia ngoja kwanza. Wakakwambia wakakwambia aje?
Ni Eh?
Wakakwambia Niambie, walikwambia aje?
Hakuna. Hakuna.
Walikwambia ilikuwa noma mbaya. So tutakufanyia tena, sawa?
Ni promise, ni promise hutanifanyia.
Sitakufanyia prank. Sitakufanyia tena prank nyingine, sawa?
Twende. Ah, twende.
Eh?
Mi by the way inafaa nikufanyia hadi mimi, si ndio?
Nifanyie basi prank.
Usijali. Nangu mi nakwambianga itakuwa real. Yangu itakuwa real, sikudanganyi.
Kama nilikufanyia, kama tukae hapa ndio uniambie hiyo story ya prank kabla watu wakuje.
Kabla.
Kabla ndio tuendelee na zoezi. Ama tunaweza kaa hapa alafu tuumwe na nyoka.
Ah, by the way huku Nairobi Niliona.
Hakuna nyoka hapa.
Ah, lakini niliona mara moja.
But hapa huwezi kama tukae hapa.
Tulai huwa garage, huko garage. Ilikuwa imekuja Ilikuwa imekuja na ilikuwa imekuja na
Kama tukae hapa, hii ndio kubwa. Na?
Na gari.
Nyoka. Oh, pole, watu wanasema nilikufanyia prank vibaya. Ati nilikutesa, ni kweli? Ulisikia vibaya? Hukusikia sema tu kweli. Hukusikia vibaya? Mtu anasema wakupenda, hawakufurahia vile nilikuongelesha. Ati ni vile nilikuambia ubebe vitu uende home. Watu wengine walikasirika wakasema hizo prank tusikue tukifanya. Wewe unaonaje?
Mimi nitakufanyia. Mimi nitakufanyia. Mimi naye nakupromise tu yangu itakuwa real.
Utanifanyia nini?
Yangu.
Prank.
Mm.
Utanifanyia prank?
Mm.
Si guys, sasa mimi nitasema nini? Watu wamesema tusifanye hizo prank. Sasa na wewe unasema utanifanyia. Watu ndio wamesema tusifanye hizo prank, ati ilikuwa vibaya. We ni mtoto, ati sijui you are still young, ati niache kukuweka kwa majaribu. Vile nilikuongelesha nikikwambia panga vitu uende, ati nilikufanyia vibaya. Wewe unaona nilifanya vibaya? Eh? Eh? Nilifanya vibaya? Kama nilifanya vibaya sema tu alafu nikuombe msamaha.
Sasa si uli nini vibaya aje?
But si ilikuwa Prank, si ilikuwa prank.
nini? Lakini mimi sikuwa najua.
Eh, pole.
Eh, mimi sikuwa najua.
Pole.
So, na tena uko na mamlaka ya kunifukuza.
Siwezi kufukuza. Na kufukuza kwa nini?
Si unanifukuza tu.
Mbona nikufukuze? Siwezi kufukuza. Hii ilikuwa prank.
Unanifukuza.
Kwa nini nikufukuze? Mi siwezi kukufukuza. Kwa nini nikufukuze?
Si unanifukuza juu niko kwako.
Ai, kwa nini mimi nikikuja kwako utanifukuza? Eh?
Siwezi.
Huwezi nifukuza? Uko sure? Hata mimi siwezi kukufukuza. Si ile ilikuwa tu prank. By that hata si wewe nilikuwa nakwambia, ni watu walisikia vibaya. Nilikuwa naambia huyo sister yangu. Si nilimwambia wewe nimekufanyia kila kitu, nimekusomesha. Wewe sijakusomesha. Si yeye nilimwambia nimekusomesha. Nimekufanyia kila kitu na una nini? Sasa watu walifikiria ni wewe nakwambia. Si unaona uzuri wa mazoezi, unaona umeanza kuwa mromantic. Mazoezi inasaidianga, inarudishanga upendo ilikuwa imepotea. Ukweli, mazoezi inasaidia, inarudisha love ile ilikuwa imepotea. Si unaona umeanza kuwa mromantic na hukukuwa hivyo. So that means the benefits of working out. Ama after hapa tuende kwa hoteli tukunywe chai na mandazi.
Hujapika nyumba.
Sasa hiyo tutakuwa tumefanya nini kama tuna work out alafu tena tunaenda kunini?
Ku?
Sasa tutakuwa tunafanya nini kama tuna work out alafu tunaenda kunywa tena chai na mandazi? Mi nataka chai na mi nataka nduma na chai.
Kwani tushinde njaa? Nduma na chai, si uende upike.
Eh?
Twende upike.
Nduma na chai. Wewe utakula? Wewe unataka, wewe ni mchapo definitely. Unapenda chapati. So Mluya ni Unga.
Mluya ni unga bwana. Unga. Eh.
Guys, na pali tumekaa, hey, tunakaa vizuri hapa, si ndio baby? Ako kajua kanapiga vizuri. Hapa.
Watu wanatuangalia wanashangaa, wanafanya nini huku kwa kichaka? So enda wapendane kwa nyumba, si ndio?
Mimi nashinda.
Aya, twende tuendelee na mazoezi basi.
Aya, tuende.
Ama tukaekae hapa?
Eh.
Hmm?
Eh.
Tukae hapa tukidu sasa.
Eh. Tukiota jua. Kwani tunaenda wapi?
Kwa nyumba.
Unaenda kupika chai?
Eh, tunaenda ama unataka tuende tufanye nini?
Tuende kwa hoteli.
Nimekuletea gift ndio hii.
Iko. Iko.
Gift ndio hii.
Nita appreciate.
Haki watu wanapita hapa na pikipiki wanatuangalia.
Lakini by the way, kwa vitu zote lakini but umenifanyia vitu mingi.
Sana. Na bado.
Na bado umenifanyia vitu mingi. Mimi sijai kufanyia, si ndio?
Au sijali, si utafanya tu. Si ati nafanya ndio ulipishe. Wewe unataka kufanya nini? Acha nikate hii simu. Wewe unataka kunifanyia nini?
Nitakufanyia tu, usijali. Siku zikifika Nitakufanyia.
Nini hiyo? Utanifanyia nini?
Kitu.
Gani?
Kitu tu.
Si lazima ulipishe.
Yeah, na si hadi urudishe tu mkono.
Wapi?
Si mali nini?
Si lazima.
We.
Si lazima na kaa una sasa utadu.
Si unangoja tu ukiwa nazo.
Hii video acha niiweke hapo, nitakuwa nakukumbusha. Eh, itakuwa yako ya kukumbuka, ya kukukumbusha.
Kunikumbusha nini?
Ya sisi wawili kukumbuka vile ulisema.
Nini?
Si hivi vile umesema.
Oh.
Si hivi vile umesema.
Jua imekuwa mingi. Jua imekuwa mingi.
Jua twende? Ama tukae hapa? Mimi nasikia tukae hapa.
Hii jua imekuwa mingi.
Twende?
Twende.
Sawa. Guys, hebu sikieni vile baby wangu anasema. Hebu sema.
Nasema hiyo macho yako venye unaangalianga hivyo mtu. Namwangalia na macho ya sexy hadi
Hadi?
Hadi mtu akiangalia tu hata sura tu peke yake anaweza kudanganya. Eh. Kudanganya. Unaangalia mtu na macho ingine. Eh?
Guy. Eh.
Sikudanganya, unaangalia.
Niambie, nasikia.
Unaangalianga mtu na macho ingine. Eh?
Nasikia baby, ongea.
Kwanza sijui ukifanya hivi, sijui macho zikuja hivi, ona venye
Nakuona. Ukifanya hivyo?
Unanimalizanga by the way. Hadi sasa. Mi ukiniangalia hivi, alafu niambie ati niambie words za mwisho. By the way zinapoteanga.
Oh, tukishoot video.
Eh. Eh.
Nikikwambia Oh, vile nakwambianga ati-
Zinapotea. Hata tukiwa live, tukiwa live. Ukiniambia baby, si niambie basi ma words za mwisho, nataka kwenda kulala. Hey. Eh, inanimalizanga. Kwanza hiyo words venye unasema, baby, kwanza niambie maneno ya mwisho. Nataka kwenda kulala. Kwanza venye unaniambianga hivyo, unaniua juu.
Nakuuanga.
Juzi
Juzi.
Juzi tukiwa live uliniambia hivyo nikasema ulikuwa unanimaliza by the hadi venye ulisemanga venye ni yani, acha tu niseme venye tu uliingia hiyo live, ulikuwa unaniua bwana. Eh.
Nikiingia live na wewe na sana nikikuangalia. Sasa nisikuwe nikikuangalia, si ndio baby?
Si hivyo.
Nisikuwe nikikuangalia aje? Juu mi sijuangi hata nikiangalia hivyo vile unasema, mi hata sijuangi.
We.
Mi sijui, mi naangalia tu vile nakuangalia. So nisikuwe nikikuangalia aje baby?
Si kuniangalia tu.
Nisiangalie wanaume Na wanaume wengine nisiwaangalie hivyo.
niangalie tu. Hakuna shida.
Sasa kaa we nikikuangalia na kumaliza sasa.
Yes, wewe si umesema kuna mwenye alisema ati wo nini? Hata tukiwa live, nikiwa live yangu niliambiwa huyo mpenzi wako venye anakuangalianga hivi ananimaliza juu.
Ananimaliza.
Leo ni confession point. Confess yote baby, sema yote yenye inakwanga inakumaliza. Sema leo ndio unaona, si unaona hii mazoezi ni poa, imetusaidia at least.
Si ati huwa inaniuma.
Najua vitu zenye sijui zenye hujai niambia.
Usisema ati inakuwa inaniuma. Si hivyo.
Inakumaliza yani.
Inaniua, inanimaliza juu.
Kuua. So hata sasa hizi nikikuangalia nitakuua.
Itaniua juu. Na tuko huku. Tuko kwa barabara.
Na tuko Tuko kwa barabara. So nikikuua.
Anyway, unaona, by the way nikiwa na wewe na feeling tu niko mbinguni hadi.
Oh. Na feelingi vizuri.
Eh.
Hata mimi na feelingi vizuri nikiwa na wewe. Sana.
Lakini mimi ndo na feel sana kuliko wewe.
Huwezi nishinda.
Lakini nisiposikia hivi, hata tu sauti yako hivi tu.
Na pia unanikasirishanga saa zingine. Saa kama leo ulikuwa umenikasirisha, mbona hukuwa unashika simu zangu?
Kiaje?
Imagine nimekupigia missed call karibu tano haushiki. Na unaona tu simu. Unanikasirishanga.
Ah, si hivyo.
Wewe juu unajua nakupenda, so unafanyanga hizo vitu intentionally.
Ah, ah.
Unakataa kushika simu na unajua tunafaa kukutana mahali. Saa zingine unakuja kama umechelewa. Alafu unajua tu ukiniangalia hivi, kama leo unajua tu umenikosea. Si ndio? Alafu hata uniombangi msamaha.
Sorry. Ai, hiyo nayo, hiyo nayo.
Si leo umenikosea lakini umeniomba msamaha.
Hiyo ngoja kwanza.
Umeniomba msamaha leo.
Acha nikuulize.
Niulize.
Kuna siku nilai kukosea nikakataa kukwambia tu baby hivi na hivi? Kuna siku.
Saa zingine. Saa zingine.
Saa zingine. Ah, ah, sema tu ukweli.
Siku za kwanza huko unasemanga. Si unakumbuka?
Siku
But siku hizi leo umesema. Leo umesema.
Nilikosa lakini by the way niambie tu ukweli nimekosa.
Lakini leo umenikosea, leo umenikosea, si ndio?
Sawa basi.
Si ndio?
Sorry.
Eh, leo ulinikosea, si ndio?
Eh.
Alafu kuomba
Lakini sikujua kaa nilikosa.
Umenikosea.
Sorry. Nitarekebisha.
Usinikoseange hivyo.
Nisamehe tu kwa leo mara ya mwisho.
Utafanya roho yangu ikuwe ikiuma sana. Juu unafanyanga kitu unajua.
Ah, ah, sasa tusifanye nafanya kitu najua.
Unanitendanga sasa imagine mtu anakupigia simu missed call tano ushiki na unajua vizuri tu.
Missed call tano.
Anyway, mimi nimekusamea, so niambie. Leo tumalize zoezi. Kwa hivyo nakupea mapenzi poa.
Eh, umenifunza vitu mingi. Eh.
Nimekufunza vitu mob.
Eh, sana.
Poa ama mbaya?
Zote, mbaya, mzuri, zote. Mi nazichukua tu.
Sawa.
Bahati ati wewe, yani uzuri ati wewe ndio unanipatia. Kuna shida. Nazipokea zote.
Sawa.
Mbaya nini, zikuwe mbaya mzuri. Sitaki kukagua, zote zinaingia.
Sawa guys, vile mmesikia baby wangu amesema, ameconfess. Sasa sitakuwa namwangalia hivyo.
Sijasema wewe niangalie tu.
Sasa si mimi ndio nasema mimi sitaki kukuua. Si umesema nikikuangalia na kuua.
Wewe niangalie tu.
Mimi sasa sitaki nikuwe nikikuua. Ukikufa nitabaki na nani?
Niangalie. Hapana, mimi sijasema.
Sasa kama nikikuangalia unakufa.
Kwani hiyo inaweza fanya tu, kwani mimi nikuache? Eh, mimi ni noma. Eh, siwezi. Siwezi kuacha.
Na mamako tukienda ushago aseme anitaki ama mtu wa familia.
Mimi ndo nakuoa, wao ndo wanakuoa.
Si tunaweza fika huko aseme wanitaki.
Ah, ah, swali tu moja. Mimi ndo nakuoa au wao ndo wanakuoa?
Lakini lazima urespect parent yako. Unajua mamako ndo amekulea.
Eh, lazima tu, lakini but ujue mimi ndo nakuoa.
Eh, lakini sasa lazima urespect decision mama yako anasema.
Mimi hiyo sijui. Eh, nasikia.
Eh, akikwambia decision yote si mimi siwezi taka kukosanisha na parent wako. So decision yote yenye atasema
Eh, najua lakini but kitu unafaa ujue ni mimi ndo nakuoa. Si wao. Kwani mimi nitawaoa?
Lakini tena hatuwezi ishi kwa nyumba yenye haijabarikiwa na wazazi.
Hakuna shida, watabariki tu.
Watabariki aje kitu yenye hawataki, kitu yenye hawapendi?
Watabariki wakijenga, wakijenga tukiifungua yote. Si unajua sisi tukijenga, tukiingiza nyumba mpaka tupige sherehe. Sasa wataingiza.
Na kama hawatakuja baby. Nimeinama hivi ndio uonekane. So nikikaa hivi hauonekani, ndio maana nainama hivi ndio watu wakuone. So unaweza songa hivi kidogo ndio watu, ama mimi nisonge hivi ndio watu wakuone. Eh.
Nini ulikuwa unasema?
So ndio nakwambia tutaishi kwa nyumba yenye haijabarikiwa.
Hakuna, si ati watabariki tu.
Lakini lazima utasikia kitu nini wako anasema, si ndio?
Mzazi ni mzazi tu.
Lazima tu respect mzazi. Decision yote yenye wanasema tu lazima urespect. Si ndio? Na tuende tumalize mazoezi.
Twende. Guys, acha twende tumalizie mazoezi. Twende.
Guys, twendeni.